Online TV.
Mimi ndugu yenu Tanzania mwenzenu, nimeona nalo la kusema kwa Watanzania wenzangu juu ya harakati zetu hizi za kumpata kiongozi wetu wa taifa, kiongozi mkuu wa nchi hii. Tupo katika uchaguzi mkuu, na nchi inapoingia katika harakati za uchaguzi mkuu inakuwa katika harakati za kutenda tendo la Mungu la kuwachagulia mfalme. Mfalme hawi ila kwa sisi wa nchi ambazo tunapiga kura kwa demokrasia kumpata rais huyo ambaye ndio mfalme kwa Mungu. Rais anatoka kwa Mungu, rais ni muono wa Mungu kwa watu wake, hatimaye wanamchagua rais wanayemtaka katika harakati za nchi yao kwa ajili ya maendeleo yao. Sasa nchi zimeweka mipango mbalimbali, lakini kwetu Tanzania kuna vyama na vyama hivyo vinaingia kwenye mipango ambayo ndio kampeni ambayo tuko nayo leo. Mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi, ni mtumishi wa Chama cha Mapinduzi. Nimefanya huko nyuma kazi za chama na tumefika hapa kwa sababu ya miongoni mwa mambo sisi makada kusimama katika kuhakikisha tunampata rais. Ndugu zangu wa Tanzania, kitu ambacho kimenisukuma nifanye ni muono ambao naiona hii Tanzania leo katika harakati zake. Watu wanasema mengi kwa vyama vinavyosema, lakini tunasikia mengi. Lakini sisi ambao huko nyuma tulimuona Dr. John Pombe Magufuli anafaa kuwa rais wa nchi hii, tulijitoa mwanga. Wenye kunijua wanajua nilikuwa mtu wa Lowassa, mmoja wa wanakamati yake katika watu wake, vijana wake ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tulifanya kazi kubwa. Kazi tuliyomfanyia Lowassa ndio kazi ambayo hatimaye nchi hii ilionekana kama vile Lowassa anaweza kuwa rais. Lakini kwa kuwa hakuwa chaguo la Mungu, Lowassa hakuwa. Na baada ya kutoka CCM, sisi wengine tukaona hatuna sababu ya kuendelea huko aelekea hapo. Ndugu zangu, sisi makada ambao tumetoka huko nyuma tukimuona Magufuli huko, tulisema katika wagombea wote hakuna anayeweza kufanya kazi kama Magufuli. Na kumbukeni, katika muda huo nchi hii ilikuwa katika hali ya sio ya hii. Leo hii Tanzania inang'ara, ipo katika maendeleo makubwa, na ndio maana iko katika uchumi ambao wa nchi zinazoendelea kwa sababu ya bidii ya Magufuli ambaye baada ya kuingia alifanya kazi hiyo. Ili lazima tukiri watu wote, tumetoka mbali, nchi ilikuwa ngumu. Wakati ule tunafanya kampeni juu ya Lowassa, tuliona kabisa baada ya kupambana katika harakati za chama na kushindwa, Tanzania imemsimamisha mtu halisi anayeweza kuiokoa nchi hapa ilipo. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, hebu tutizame maendeleo ya nchi hii leo. Tutizame miradi mikubwa ambayo hatimaye Tanzania leo imepata, imestahiki kupewa na hao wenye kutoa hadhi ya kuwa nchi inayoendelea yenye uchumi wakati imetoka kwenye nchi maskini kwa sababu ya bidii za Rais Magufuli ambaye alipoingia alifuta kama sio kupunguza yote yale ambayo aliyakuta kwa wenzie. Ilikuwa viongozi wetu wa nchi wanabadilishana ndege, wanabadilishana. Niliwahi kuwa na rafiki yangu waziri, naibu waziri, anarudi toka Paris ananiambia kesho naenda Uholanzi. Anatoka Uholanzi anasema kesho kutwa na safari ya Denmark. Ilikuwa hivyo, hawakai na kwenda huko ni kwenda kuzungumzia mambo ya serikali, lakini ilikuwa ni kuchukua pesa kwa njia hiyo. Haya mambo Magufuli kafuta. Baadhi ya wizara zilikuwa vikao vyao, semina zao, pongezi za baada ya kufanya kazi ni kwenda Dubai. Huko ndio wanakostahiki kufanya mambo hayo, sio Tanzania. Magufuli kafuta. Lakini tizameni maendeleo ya nchi hii, maendeleo ya ujenzi wa reli na mengineyo ambayo CCM wenyewe wanasema. Ndugu zangu, huyu ni rais chaguo la Mungu kwetu. Mungu ndio wachagulia watu rais. Tanzania akatupendelea kwa kutupa John Magufuli.
kwa sababu ya mambo anayoyafanya. Ilikuwa Dar es Salaam pale, mimi nakaa maeneo ya Kalakata, ili ufike posta basi utoke saa 12. Lakini leo sisi watu tunakaa huko, ili tufike mjini unaweza kutoka hata saa 2, kwa sababu ya mipango ya madaraja ambayo hata kama yalifanywa huko nyuma, Magufuli kamaliza. Njia za juu za magari ambayo yanarahisisha foleni. Lakini pia tutizame miradi ya umeme. Huko nyuma ilikuwa sisi umeme tuna mgao hivi, kwa kuwa bwawa la Mtera limekauka, mgao ilikuwa maisha ya mgao ya umeme. Leo mgao hamna, kama upo ni tofauti ndogo ndogo sana za TANESCO, lakini mgao ukipita hata dakika moja ni tabu kwa wale watendaji kwa Magufuli. Yote hizi ni bidii za rais. Lakini tutizame mambo mbalimbali, ndege hizi ambazo amenunua, lakini na zile atazonunua. Nchi hii ilikuwa ni tabu, ni tabu. Sisi tuna usafiri, unapanda mfano KQ kwenda nje, ukiwa kule KQ ndani ya ndege television inakwambia panda, ingia katika ndege ya KQ karibu Kenya ili uone mlima Kilimanjaro. Hakuna nchi utauona mlima Kilimanjaro rahisi ila Kenya. Kwa kupitia Namanga ni dakika 45. Matangazo haya yalikuwa yanawashawishi baadhi ya watu wasiojua mazingira ya Afrika kujua kweli, kwa sababu anataka kuona mlima mkubwa na mlima huo ni Kilimanjaro. Panda Kenya Airways ili ukauone mlima Kilimanjaro. Haya yote kaja kuyamaliza Dr. John Pombe Magufuli. Ununuzi wa ndege hii, hilo halitofanyika tena. Hii ni miradi mikubwa. Tusikebei ununuzi wa ndege umetupa heshima hata kwa korona. Tumeweza kuwatoa vijana wetu, wanafunzi na watu wetu nje kwa ndege zetu. Vinginevyo Kenya walikuwa wameweka lockdown na sisi. Unaweza kodi ndege zao ukamuondoe Mtanzania ambao wao wanaamini Watanzania ni korona tu. Ndugu zangu wa Tanzania, Magufuli ni muono wa kwanza kabisa kuona kwamba korona tukiiendekeza tutakwama. Tupige nyungu ndio dawa ya korona. Akiwaomba mashehe na maaskofu kuomba dua, kwa sababu aliona tukiendekeza au tukijali korona ambao kwa kweli ipo na tunajitakiwa tupambane kuhakikisha haikai katika nchi yetu, lakini sio izuie kazi zetu, uchumi uende chini, maendeleo ya watu yawe chini kama majirani zetu na watu wengine. Korona akaiona yeye kupitia Mungu, akatupa habari sisi, hata mashehe wanaamini hawajawahi kuliona hilo mpaka baada ya Magufuli. Huyu ndio Dr. John Pombe Magufuli. Lakini kuna watu ambao leo wapo katika vikao na wanapambana kutafuta kula zetu, walisema sasa hivi maelfu ya Watanzania tutakuwa tumekufa kwa korona. Walifikiri hivyo. Lakini Dr. John Pombe Magufuli amewaonyesha jinsi gani wao bado hawana muono wa kuiongoza nchi hii. Lakini tufikirie pia, ndugu zangu wa Tanzania, wale ambao walidhani sisi kwa sababu tumefukuza au tumeondoa watu wa migodi ambao walikuwa wakiuchukua mchanga wetu na kuupeleka nje, tena unalindwa kwa hali ya juu na shirika letu la reli, unapelekwa nje bila hata ukitaka kwa wakati huo kuhatarisha usalama wako, uliza mchanga ule unakwenda wapi. Magufuli kalifuta hilo. Na wako watu ambao leo wako majukwani wanasema kwa sababu tumeyafukuza mashirika hayo tutapatwa na yatakayotupata katika uchumi wetu. Leo hii nao wako majukwaani wakitafuta kula, huku huko nyuma wakitufanya tuendelee kuwanyenyekea mabeberu na watu wa nje, kwa sababu kwa kuwafukuza kwenye mashirika ya machimbo ya madini tutadhalilishwa. Ndugu zangu wa Tanzania, Magufuli ya kusikia hayo. Magufuli ambaye huko nyuma kama walimsema Rais Kikwete anasafiri sana, yeye wala asafiri. Yeye anaona kodi ya mwananchi wa Tanzania ndio itainua Tanzania. Sasa leo wale ambao wanapita huko wakitafuta kula wasiokuwa CCM, wao hukaa na mabeberu katika kutafuta kuitawala nchi hii, na ndio maana wanatafuta uongozi ili wakae nao, na hizo ndio kampeni tunazoziona kwao. Ndugu zangu wa Tanzania, Magufuli katutoa mbali. Hata vijana wa machinga walikuwa kila siku wanafukuzwa na mgambo. Mtaa wa Kongo pale ambako mimi ndio shughuli zangu zipo, wamachinga walikuwa wakai, Wenye maduka wakiona tu watoe barabara ile iwe tupu, wanafanya wanachofanya, wamachinga wanafukuzwa. Migambo walikuwa kazi yao ni kupambana na wafanyabiashara hawa. Leo Rais Magufuli amekataa ushauri wa washauri wake wote waliotaka hawa watu wapelekwe pembeni, wawekwe kigogo au wawekwe katika maeneo mbalimbali, fanye biashara hapo hapo ambapo wao wanaofanya wanafanya katika nchi nzima, Makoroboi Mwanza na maeneo mbalimbali Dodoma. Leo itashangaza sana nyinyi vijana, machinga, bodaboda, mama ntilie na watu wote ambao mnafanya kazi, kutomuona kwa Magufuli anastahiki kuwa chaguo lenu. Tunasema hivi kutomuona kwa sababu anapita Tundu Lissu na chama chake, na akipita mnajaa pia. Kile kitendo cha kujaa kinatuonyesha kwamba nyinyi pia mnakubali, mmekopeshwa bodaboda, mmepewa bodaboda na mnafanya kazi mjini, lakini leo bodaboda hizo mnazitumia kuwapokea hao ambao walikuwa wanasema hii nchi haifai kwa sababu ya CCM. Nyinyi mnawaunga mkono CCM na cha serikali yake ndio mwafikisha hapo. Mungu atatujibu kwa hili. Tumnyonge mnyonge, lakini haki yake tumpe. Haya mnayoyafanya waliyafanya wenzenu katika nchi zingine. Ziko nchi kwa kudharau viongozi wao leo hizi zina taabu. Hatutaki kusema mengi, hebu itizameni Libya ya Muammar Gaddafi. Leo hii wa Libya wako katika nchi mbalimbali kutafuta kula yao na kunywa yao kwa dhihaka waliomfanyia mtu ambaye alikuwa na msaada, tena kwa hao hao ambao wanakutumieni nyinyi. Leo wameifikisha hapo Libya. Sisi tunasema kwa nini wanakutumieni? Kwa sababu huyu mgombea wa Chadema ambaye hatupepesi maneno kumsema, yeye tegemeo lake ni nje. Yeye anaenda nje kutafuta la kufanya ili aje itawale Tanzania. Hao ndio washauri wake, ndio wenzie katika kila jambo. Hivi mnataka turudi tukatawaliwe na wazungu kwa njia hii ya kina Tundu Lissu? Ndugu zangu, tujihadharini, hii nchi tusiiweke laani. Tujue kwamba Tanzania ina wenyewe na wenyewe ni nyinyi, sio viongozi, kwa kula zenu kumpa rais ambaye ametufikisha hapa kwenye uchumi wa kati. Tusijaribu nchi yetu kwenye mitihani na majaribio tunayotaka kuipa. Tundu Lissu tunayo maneno ya kumwambia. Kwanza anatushangaza sana. Anatushangaza kwa nini? Ametoka hapa akiwa amepigwa risasi 16. Tunataka tuzungumzie hizi risasi 16. Ndugu zangu wa Tanzania, risasi ni chuma ambayo ikiingia kwenye mwili haikai mwilini, nyingine inapita nje ya mwili. Tundu Lissu anasema kapigwa risasi 16. Drama tunaloiona katika hizo risasi 16 ni vipi ndani ya kipindi kifupi tu mtu aliyepigwa risasi 16 anasimama kwenye uchaguzi ndani ya miaka ile ile na anasema. Sisi hatusemi kwamba kwa Mungu jambo hilo linawezekana, hatusemi kwamba kufanyiwa, lakini basi kupigwa kwenyewe, gari lilikuwa na yeye na dereva wake na labda msaidizi wake, apigwe yeye tu, wale wengine wasipigwe. Hizo risasi zisimchague yote, ni yeye tu, wengine wote watoke salama. Na tena risasi, hebu pigwa moja tu, Mtanzania mwenzangu, risasi ione itatembea na wewe miaka mingapi. Pigwa moja tu katika hizo risasi, alafu uone miaka ambayo utakaa kitandani. Lakini yeye 16 kaenda Ulaya na karudi, na hakutaka chombo chochote cha ulinzi na usalama cha nchi hii kimchunguze, kichunguze jambo hilo lilikuwaje. Hata dereva wake au msaidizi wake alipoitwa alikataa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.